Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji Moz Public TV, I hope everything is going to perfect for you. Mr. Baro, the king of all black men, underscore the God one one, that's my name. Leo bana kwenye Moz Public TV tunaishi na moja ya kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya music. Katika wasanii tano, uwezi ukamwacha miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana na mziki wake umekuwa tofauti sana na wengine wasanii wa hapa kwetu nyumbani. Ukiangalia video zake ni tofauti sana na uimbaji wake umekuwa ni tofauti sana. Mimi nimeamua nimtafute kote alipo kutoka maeneo ofisini mpaka kufika maeneo aliyopo ni takribani kilomita 3. Nimebahatisha leo napiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na moja ya vitu ambavyo vilikuwa na trend kwenye mtandao wa kijamii. Yes, mambo kama hayo. Brother, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah, namshukuru Mungu.
Wakati.
Ah, ni fresh.
Yes. By the way, vipi kazi yako inaendeleaje kwa sasa hivi?
Kusema kweli Mwenyezi Mungu anasaidia, mambo sio mabaya sana.
Yes. Bana, tumeona siku hizi umetoa ngoma yako ambayo ni ya mapiano kidogo, imekuwa tofauti sana na mapiano zingine ambazo nimewahi kushuhudia hasa za hapa kwetu nyumbani. Nini hasa ambacho kinasababisha wewe ujitofautishe na wasanii wengine hapa kwetu nyumbani?
Ah, kikubwa ni the way mimi mwenyewe ninavyotaka. Unajua mtu huwezi kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hukitaki. Yes. Kila mtu anafanya kitu ambacho mwenyewe anataka, nataka kitu changu kiwe hivi. Kwa lazima mtu uweze kujitafutia utofauti kwa sababu wote ni wasanii na kila mmoja ana ladha yake, kila mmoja ana namna yake ya kuimba. Kwa hiyo najaribu kubuni kile ambacho mashabiki zangu wanakihitaji kwa sababu naamini nishafanya nyimbo za slow nyingi. Kwa right now nataka kuwachangamsha mashabiki zangu.
By the way, nyumbani kumekuwa na madirector ambao wanafanya vizuri sana kwenye baadhi ya ngoma na shooting zao zinakuwa zipo fresh. Kwa nini wewe ngoma yako nyingi unaamua kushutia nje hapa kwetu nyumbani, alafu kitu kingine hauchukui madirector hapa kwetu nyumbani?
Hiyo inatokana na ubunifu. Unajua huwezi kutoka sehemu uende sehemu afu umchukue director wako kidogo, hata kwanza watu hawakuelewi. Unatakiwa uende sehemu, yani unatakiwa unapofanya maamuzi ya kutoka nyumbani kwako kwenda sehemu nyingine, nenda akafanye kitu cha utofauti. Means director, mchukue director huko huko ambako utaenda, ili pia watu wengine pia waone kwamba umefanya kitu cha utofauti. Lakini utakapomchukua mtu ambaye wewe unaishi naye, watu wanamuona every day, hata uende naye wapi, hakutokuwa cha utofauti kwa sababu watu wamemzoea, wanamjua, wanajua video za fulani zinakuwaga ni hivi na zitakuwa hivyo hivyo. Kwa kikubwa mimi nataka utofauti, na ndio maana hata nikitoka huwa naenda kufanya video zangu mwenyewe. Lakini nakumbuka Hatuachani ni video ambayo nilianza kuplani kufanya na Tolo, director Tolo. Ya ila kilichosumbua tulikuja kuona cost ya budgeting ilikuwa ni kubwa sana kuliko hata ile ambayo tunaenda kuifanya kule, kwa sababu ukiangalia director Tolo yeye ni mgeni sana yale mazingira ambayo nilienda kufanya video, kwa sababu nilienda kufanya video Mwanza na yeye kule hana wale manani, naweza nikasema hana wale watu ambao wanafahamiana nao sana, ambao labda kwenye video labda tungehitaji watu fulani, labda yeye angekuwa na connection nao kwamba njoni tufanye. Kwa hiyo ingemsumbua sana. Kwa hiyo tukaja kuona na itatuletea budget kubwa, mwisho wa siku tutashindwa kukamilisha baadhi ya mambo fulani. Kwa hiyo ikawa imefeli kufanya na Tolo, ikabidi nikafanya na jamaa wa Mwanza.
Yes. Tumeshuhudia ngoma zako nyingi au shuti kwenye mkoa wa Kigoma kama jinsi ulivyoongea hapo awali. Nini hasa ambacho kinasababisha wewe video zako nyingi usifanyie hapa kwetu nyumbani, tofauti na hiyo sababu ambayo umeeleza hapo awali ya kutaka kujitofautisha na wasanii wengine?
Ya kwa hapa nyumbani mara nyingi sifanyi kwa sababu cha kwanza mimi nataka nionyeshe bidii yangu kwa watu. Lakini pia licha ya bidii nilokuwa nayo, kingine pia ni nani, kingine ni aina ya nyimbo nazozifanya. Unajua kuna nyimbo huwa inaongea kwamba inahitaji kitu gani. Ya, kwa kuna nyimbo ukifanya yenyewe nakwambia kwamba nataka mazingira haya, nataka hichi na hichi na hichi. Na kila mtu kama msanii, kama mwandishi, ukiwa unaandaa kitu chako lazima kunakuwa kuna zile picha ambazo mwenyewe unakuwa unazipata, yani unavukua tu unatunga mistari yako, kuna idea tu unakuwa unazipata kichwani za video kwamba hapa nitamani nimekaa sehemu fulani, hapa nitakuwa nimefanya hiki. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo na mimi pia ni mtu ambaye nina maono ya kile ambacho nataka nikifanye. Kwa hiyo ninapofanya kitu naangalia, je, muziki wangu unahitaji nini? Na napeleka ujumbe na nafikisha mawazo yangu kwa masponsa wangu. Na namshukuru Mungu kwa sababu wananisikiliza, hivyo hawajawahi kuniangusha. Na napoambiaga mambo yangu wananikubalia, mwisho wa siku tunafanya hata kama iwe ni wapi. Nishafanya video da, Nishafanya video Mwanza, sema mkoa wa Kigoma kidogo imekuwa ni ngumu kwa sababu hapa nishafanya sana. Sio hapa tu, hata Kigoma town pia nishafanya, kwa nawajua madirector wote wa Kigoma. Labda mmoja tu ndo huwa natamani kufanya naye kazi, lakini bado fursa sijaipata.
Tutegemee mwaka huu pengine unaweza kuja kufanya kazi na madirekta wa hapa kwetu nyumbani ama ndo ndoto tusahau kabisa?
Ah, sio kusahau kwa sababu hao mimi naishi nao kila siku tupo nao. Ya, mimi director ambaye sasa hivi yupo mezani tusha plan kufanya naye kazi ni Spy. Nilikuwa sijaliweka ili wazi na hata yeye pia hajui, lakini mimi kwa sababu na kazi nyingi zipo ndani. Tusha plan kufanya na Spy Tolo, tuna plan naye, lakini haiko hivi karibuni. Japo kazi zipo, lakini kwa kazi ambayo ipo mezani nadhani Spy yupo kwenye ratiba zetu.
Bana, kama jinsi mnavyomsikia ni msanii Rock Nation, kazi zipo. Subirieni mwaka huu, wamesema ni mwaka wa kufosi, lakini kwake nadhani utakuwa ni tofauti sana na wengine wasanii. E bana, mimi sitaki tuzungumzie kazi hiyo. Kikubwa na cha msingi ambacho kimesababisha mimi nimfuate ni kuhusiana na moja ya trending ambayo ina trend kwa sasa hivi mtandaoni, ni kuhusiana na mwanadada fulani ambaye alijitokeza na kusema kuwa anamhitaji na ikiwezekana anaweza katoka naye. Sijui atatoka naye kiaje, ila ndio maana mimi nikamtafuta tupige naye story. Brother, by the way, ngoma yako imekuwa ikitrend sana kwenye mtandao wa kijamii na challenge nyingi zimekuwa za watu wa mjini. Okay? Ila kumekuja kukajitokeza dada fulani hapa kwetu nyumbani kafanya challenge ya ngoma yako na tukajaribu kuongea naye kuhusiana na wewe, akasema jamaa anakubali, au sio? Wewe unapatia asilimia ngapi ama ni kitu gani ambacho unafurahia kutoka kwake?
Kikubwa kwanza upendo wake kwangu ni muhimu cause mimi nafanya kazi bado najitafuta na nahitaji nipate watu kama yeye, yani ikibidi wawe hata zaidi ya mamia, kwa sababu ukipata watu kama hao wenye upendo kama ule ni kitu kikubwa sana, huenda nikafika mbali kwa haraka. Kwa hiyo nashukuru, cha kwanza niseme hivyo.
Kuna ile ya kuja mtu anakupenda penda tu, unafanya namna gani unavyofanya kazi, na mwisho wa siku anakuja kuzaa kitu chengine. Je, kukija kuzaliwa kitu chengine wewe utakipokeaje?
Inategemea, siwezi kujibu ndio au hapana kwa sababu hisia ni kitu kingine. Ya, lakini kusema kweli mimi sidhani kama kuna mtu ambaye hajui kuhusu mimi. Watu wengi wanajua kuhusu maisha yangu na right now wanajua mimi ni mtu gani. Nao nina familia kwa kidogo itakuwa na kaugumu kusema kwamba labda ni yani urafiki uzidi. Yani kama ni ushabiki uwe ni ushabiki tu cause lazima shabiki ana nafasi yake, rafiki ana nafasi yake, lakini pia mke wangu ana nafasi yake na familia yangu iwe na nafasi yake hivyo yani.
As you say before, una familia yako na watu wengi wanafahamu hilo. Yes, kwa namna ninavyofahamu mimi, nafahamu familia yako upo nayo kwa sasa hivi. Okay, familia ipo mbali kidogo. Kwa sasa hivi unaishije sasa wakati mke yupo mbali kidogo na wewe?
Ni kawaida, ni kawaida, ndiyo mke yuko mbali, lakini sisi ni binadamu na hatuwezi kuwa kama milima. Ya, ko naamini one day lazima nikutane na familia yangu, so muda sana. So muda sana nitakutana na familia yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kwa kutengana huku kwa muda mfupi ndo nianze kuwa na fikra zingine sijui kufanya nini na nini, hamna. But mi namshukuru uwepo wa kuwa na mtu kama huyo ni vizuri, ya awe rafiki awe shabiki ni kitu kikubwa kwa sababu anasupport kazi yangu.
Toka aende mke wako, mara mwisho kumchiti ilikuwa lini?
Sijawahi kufanya kitu kama hiyo. Kwani toka nimemuoa mke wangu sijawahi kucheat.
Kijana nyinyi.
Yaani toka tu niseme nimeingia kwenye dating, yani nilivyoanza kudate na wanawake sijawahi kujua kumcheat mwanamke.
Au sio? Unaenda Mwanza kule ukakutana na vyuma vyuma kule mwamba au kuchukua moja kule. Sema kweli.
Hamna, mimi hamna.
Hii tunazima kamera, tunazima kamera. Tunazima kamera. Tuambie.
Bro, no, mimi sikudanganye. Yaani sijui nijitafsiri vipi, lakini mimi ni mtu fulani ambaye najielewa sana. Afu huwa naheshimu sana mtu ambaye ameamua kutoa muda wake, kutoa moyo wake kwa ajili yangu, huwa naheshimu sana. So hizo chiti na vitu vingine siwezi kufanya. Afu mimi huwa ni mgumu sana kumzoea mwanamke kwa muda mfupi. Yaani mwanamke tu tumekutana, hasa wa mwanzo ambao nawasemea wewe. Kwanza nilikuwa na mipaka nao sana. Yaani ilikuwa ni tunashuti ndo tunakutana tunasogelea, lakini ikiwa kama yani tumestop, nilikuwa nakaa mbali kabisa na wao. Umeona? Nilikuwa sina mazoea na huwa sitakagi mazoea sana na wanawake.
Hutaki mazoea na wanawake kisa kumchiti mke wako ama ndo hali yako toka mwanzo ulivyoumbwa mpaka sasa hivi?
Ya kusema kweli mazoea tu huwa sitaki, kwa sababu najua mazoea yanaleta vitu vingi sana. Unajua kuna namna heshima huwa inapungua mtu anapokuzoea.
Umeona ya, kwa sababu heshima ambayo mtu anaweza akakuonyesha wakati hajakuzoea ni tofauti na ambayo atakuja kuonyesha ashakuzoea. Kwa hiyo huwa sipendi tuanze kushushiana heshima na nini. Kwa hiyo kama ulinipenda kama shabiki, ukanipenda kama rafiki, tuwe hivyo. Hata urafiki wa kujuliana hali ni urafiki mzuri. So mpaka unijue kiundani, mpaka maana ukianza fikia hatua unampa mtu moyo, utoke kwa huyu umpe moyo, yule umpe moyo, yule umpe moyo, mwisho wa siku sasa utatoa na maini. Sasa mimi siwezi.
Yes. Bwana, tugande kwa ule sister. Sister bana aliwahi kuongea kitu fulani kuwa ye yupo tayari kwa chochote kile ambacho kitacho happen. Wewe ukiwa tayari tu, ye yupo tayari kwa chochote. Unamwambia nini sasa?
Kikubwa sijui kwanza kuhusu background yake na maisha yake anaishi vipi, lakini mi nilisema toka awali kwamba nashukuru kwa upendo wake, kwa sababu natamani niwapate watu kama yeye hata 100 na zaidi, kwa sababu ukiwa na watu kama hao hawezi wakaona kitu chako na wakipita hata kama hujamtumia link. Kwa hiyo ni upendo mkubwa alokuwa nao kwangu, nashukuru. Binafsi pia nampenda niseme kama rafiki, kama shabiki, lakini kwenye hayo mambo mengine baba sijajua kama naweza nikavuka mipaka.
Wewe aliwahi kuongea kuwa hajawahi kukutana na wewe, anaishia kuona tu kwenye TV. Okay? Yes. Akatamani siku moja angekutana na wewe. Vipi, upo tayari nikutanishe naye ama?
Sio mbaya, lakini inategemea pia na muda unaruhusu vipi, kwa sababu mimi ni mtu nina mambo mengi, afu bado kwa wakati una na ratiba nyingi nyingi sana. Ila ikitokea tumekutana sio mbaya. Yeah.
Nadhani popote ulipo aishajijua, anajisikia. Muda ndio hivyo bwana, na mambo mengi. Tutafanya utaratibu wa kwa ajili ya kuwakutanisha, japokuwa muda ni mdogo sana, ila nitajaribu namna gani ya kuwakutanisha. Mimi niseme tu nitamtafuta, nitaongea naye, nimpelekee ulichoniambia, au sio? Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi.
Kusema kweli nawapenda, ya nawapenda sana, na niombe tu support yao isipungue kwangu, waendelee kunisupport cause na vitu vingi, na hata hivyo naandaa kazi mpya na soon tu naweza nikaitambulisha.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.